العلا صلى عليه وسلم. نبي رب العالمين، الصادق الهادي الأمين، الطاهر الدمث الذي للحق صار معلما، للحق صار معلما. ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم، صلى عليه وسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammadin خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وأصحابه سلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، كتوفيق ya Mujitu, Darsi ya Seerah ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inakinenda na chihadire baadi ya kwa udhia were mingi zaidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kudhoa Mujitu msawarishize mambile wasbir wama sabruka illa billah wala tahzan alaihim, sawarata wala suhuzunate na zawa na khufanyo, wala taku fi daiqin mimma yamkurun, sibe katika dhiqi na makri hizo zao wanakufanyo. Baadi ya shida Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba kwa wele ningi zaidi watizile guani kwao wanakusanyike katika ijabali ya Safa hapo walikonumba iyo nda Arqam ibn al-Arqam ndake nikake maana hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam walikochia hapo katika numba hiyo kasiri na masahaba nao wachia kasiri wachidirkamana Mtume sallallahu alaihi wasallam masku waliko muda wantu walero ingilo masku Mtume sallallahu alaihi wasallam chiyo hapo chidirkamana na masahaba washikananta hapo na katika wantu wawalimuni masahaba wakulu wakulu as-sabiquna al-awwaluna wajao pisilombele kuma mina Mtume sallallahu alaihi wasallam katika washikusanyiko mahala kama hiyo ni Saidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, Saidina Ali, Saidina Uthman ibn Affan, Talha wa Abdurrahman ibn Auf wa Bilal wa Ammar ibn Yasir wa Khabbab ibn al-Arat na awa wasabiquna awaji wengine wapisilo mbele katika Islamu ndio wachidirkamana katika numba hii wachidirkamana masku kasiri na Mtume sallallahu alaihi wasallam jisai kwa barsha dini yao. Na Mujitu subhanahu wa ta'ala ndiye hadiro huwa alladhi ba'atha fil ummiyina awajawantu awaisikandikana kusoma rasulan ndiye watumililo minhum nanko mtomele mukatika yatlu alaihim ayatihi na kuwasomera aya za Mujitu subhanahu wa ta'ala yuzakihim na kuwatahira na ushirki na jabu mbovu yuallimuhum alkitaba walhikma na kwa barsha chiwo cha Mujitu subhanahu wa ta'ala na ilmu na hadithi na hikma. Maana na kwa barsha hizo aya za Mujitu subhanahu wa ta'ala wal hikmata yaziru hikma na ilmu. Wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin, hali wo waliko qabla au po wawalimo katika upotevu dhahiri wawaliko. Chimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam chidirkamana nao kasiri na chiwabarsha ilmu imani yao inakuzida masku na munti. Chimaliza baada ingiro maka watano wa nubuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tanguye pele risala mudawi komero maka watano shidda ziwiru zaidi kama sahaba na bigu na kukotola meni Saidina Bilal na kutulo ikambara shingoni na kukotoa kama mbuzi jisika kama ije na kandiko majabali wengine na kupopontoa Khabbab ibn al-Arat mpaka chizimirizwa mulo marungoni pishoa waliko na masahaba wengine kama Ammar ibn Yasir mama na wawaye ublela mbeleke na aish popontoa ziwiru shadidi shida waqarrarire watinziguani masahaba kuwawo baadhi yao watinziguani kuwawo maana walonzile idhni kama Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwawo wanakenda Habasha na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambile kuwawo na kugura kenda Habasha na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambile hiyo oko uko sultani inaye ni Najashi. Mtume sallallahu alaihi wasallam adile oyo ni malik maana ni sultani adili muntu hadhulmowi kake. Wapere idhni Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba waje wana uwezo kwa wana khadra kulawa kendra hapo kufanya hijra wala zile Watinzile goani mbele kwao na kudirkamana masku katartibu wadirkamene kuwawo panga yofanya nidhamu ya safari yao na mudawo takulawo chizakiwa isma muntu karka mushrikina awo sendre kawaadhiba. Chimara wadirkamene wabli 12 na wake wanne, wantu wote waliko 16, wantu 14 16, na mkulu wao waliko ni Sayyidina Uthman ibn Affan, na yeye lazile na mkewe mwanamke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Sayyidatina Ruqayya radhiyallahu anha wa ardaha. Baadhi yao kudirkamana walazile katika ndila ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, walasile nyumba zao, walasile mali yao, walasile kazi zao, awaje maskini awaje wanazo, wote walazile kwa sababu ya dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, na kwao wanakepuka na dibu, wanakepukana na dibu hizi. Na Mujitu subhanahu wa ta'ala welele radhi hijra kama hiyo, na yeye khuburile Mtume sallallahu alaihi wasallam khuburila ambile na khubure masahaba wa Mujitu wa dini, qul wa ambile, maana qul wa ambile ya Muhammad wa ambile awa masahaba, ya ibadi alladhina amanu, eni watanawa awaje waaminiro, taqu rabbakum, tieni moja yenu, tiani adhabu ya moja yenu, mtieni moja yenu subhanahu wa ta'ala. Lilladhina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, awaje watenzero zema warashizo amri za Mujitu, wareptemo na jawabu za Mujitu, warebero fi hadhihi dunya, katika dunia hii wafanyizo hasanatan, nao akhira wanao janna. Wa ardu llahi wasi'atun, na ntia Mujitu ni wasi'i, so sharti kwa anna kana antana kuadhibowa na kudibowa kama apa na khadira kinenza dini yenu. Onrukani fanyani hijra enrani na Mujitu takhinsaida, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Mujitu hadira haqiqa watakulipoa wantu wafanyizo sabri duniani, ajrahum bighairi hisab, bila hisabu, na kila muntu takhsawarato imtihani ya Mujitu subhanahu wa ta'ala takuwa mnetelelo katika dunia. Mujitu huwa nampa ajri bila hisabu nampo. Na masahaba kama awaya wasawarete zaidi na wao ni darsi nkuru kakitu na kuwarasha chimaliza baadhi yao kwa watinzile goani kulawa wadirkamene wantu 16 wake wanne na wabli 12 12 wavushire bilawo mushirikina walikutasa kwa iwa kwa sababu ya adhabu nyingi. Chimaliza wa baadhi ya masahaba au kwa wana kuadhibowa wadibila watinze goani ka amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na idhniye kwa wana kenda Habasha kamaliki uje an-Najashi wapanzile jahazi walekere nze mpande za tawala wapanzile jahazi bila watu mushiriki au kiwa mudayo ikomero fijiri wala zile masku ka taratibu. Baadhi au fijiri ikoma mushirikina waje maadu wa Islamu wapete habari wafanyize upesi wafanyizo kwa wanakenda chinume chao kuwashika, lakini Mujitu subhanahu wa ta'ala wanusurile wapanzile yo jahazi wapisile katika bahari hizo wapisilo walekele alhabasha ka uje maliki adili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam adilo an-Najashi ni maliki adili hadhulmowi muntu kake naye waliko katika dini ya Nasrani ya waliko ni Mkristo waliko na waliko adili waliko na numba ya kandra maana wantu wa kandra wala ziro Mtume sallallahu alaihi wasallam awaje wa kandra waicho pisombele ni ahliye na manamkewe katika hijra kama iya na mubliwe Sidina Uthman na Sidina Ruqayya radhiyallahu anhum ajma'in walikuwa nao wala zile si wanao tukaenda kwa tumura wengine masakini ambo ije, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jawabu zote pisa ruhuye pisa masahaba pisa ahliye hawajikharibu. Kama Sidina Ali muda Mtume sallallahu alaihi wasallam na kendo Madina hijra meshere Sidina Ali chini kake kama haba mingi na ujishpendo che maana karibu naye Sidina Ali meshero na apa mtumire Sidina Uthmani mubli wa mkewe wa manamkewe na manamkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isa baad maka kama oyo oyo Mtume sallallahu alaihi wasallam baadhi awa kwa wavushire mbele awa Mushirikina wachiwatuma wantu wafdi kwawo wanakendra yo Habasha, waenzele Habasha mbele wachendra au waziri wa Najashi. Habasha nao wadoa ni katika pande za Ethiopia. Isa Najashi mawaziri mbele awa mushirikina waliko waenzele watukile zawadi jisa sura maana wafanyizo wapele yurashwa wapelo wahongere maana wapele izo pesa wapelo lalushi wapele mawaziri wapele na uje Najashi pela na ije kila chintu wawashila jisa sura chimaliza wavilila au Waislamu wavilila awa wahadile na awa wavilila wahadile si wabjana witu wantu witu kitu wala ziro dali sini wafdish tumila na wazere witu na wantu witu wahadile wabjana witu ako wala zire dali wa ile karkamui wako wa ilo na oko watanzile dini zitu wafanyize ije zitu wazere witu watanzile isa wala zire dali wanakulamanganya wantu wanakulanya wantu watuke dini pia kila chintu isa shitumila kwasi na kishpa wantu witu kuruda nao si isa na manzine wawashila kama lalushi isa. Lakini Najashi jisa Mtume sallallahu alaihi wasallam msifiro kwa ni muntu adili hadile wakopi mbele wo wanaretoa ni wakase karkawo walesela waliko ni Saidina Jaafar waliko ni lesela na masahaba wengine waliko chinumeche na Amr ibn al-As hapo waliko ndiye tumila karka mushrikina waje waliko tasaikh silima waliko tumila kamaka isa wamambile ni jisai jabu hizi ni jisai Najashi ndiye mimi sharti kwa kasaka ishikiroya kasa muntu ufanya adilifu ni jisio hukumi tu jawabu usulombele kasa alpande ili na alpande ili chimaliza kupima kurangala haki kopi chimala khtamula haki isa mambile sini wantu na Sidna Jaafar mambile sini wantu walikuchibele china kubila mikhamri china kubla wana vitu china fanya jawabu mbovu mizina minini kila ufuhshi na jawabu mbovu mujitu chirahmele shitumilile mtume shitumililo na kichamura zema na kichireba ziwovu na kichamura kwasi kurahmana kati kitu jirani kumrahma jiraniye muntu chiza mdhulma menziwe muntu chiza kubora cha menziwe manashke chiza kuzikowa chiza kingilano yai Najashi hizi ni zintu zisura, hizi ni zintu zisura. Chimaliza mambile mujitu chinusurileka mtume huyu baadhi ya siku asichina kurasha isa wantu witu anzize kichiadhiba kichibiga kishpisha kishfanya kila chintu nasi Mtume sallallahu alayhi wasallam mtume witu mujitu shitumilile kawantu wote ni rahma kawantu wote isa tena chambile chiye kako na kako muntu hadhulmowi kwawe ni muntu adili kaksa iyo ndiyo chilasilo oko kaksa shidda na udhia ningi chile kako isa huyu hadire basi chiwa ni jawabu ni jisi mi sina khilpa awa sizimi pesa yinu tarani mini yarudire siyapendi milalushi yinu vukani awa na ikarantile kaksa jawabu yao na kwa hadonda haki taiko isma jawabu mbovu yao hadiro chimaliza awaje watumile katika mushrikina waliko waenzele tena wafikirile wahuzunete kwa watu wanakhpo watu wao. Siku ya pili wachenda na kwa chimilila chambira nazo habariwe huyu awa wanamtanda Mtume Isa wanamtanda oyo mtume winu maana mmoja yinu wanamtando wanakuhada siwo bamujitu. Isa huyu Najashi chihada wako imazam vililoa isa enzere vilila tena vilila mambile ni jisaye hali na kuhadaini tarafu ya Isa hadile kwaye Mtume Isa ni mtume ya mujitu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ayetumilila na ayetumilila kama hiyo ile unzila kanuru ya mujitu subhanahu wa ta'ala ni jisiyo tu jisaye mtume ilo nayo na huyu ile ni nayo kama hiyo si hamina kwaye ni mtume ya mujitu subhanahu wa ta'ala wala si maana ya mujitu lakini kwa asi china mtanda muntu taku muntu asi china mtando Najashi yipenzere jawabu izo ambile wallahi ntakaranta karka mui waka takku takinwererisho ntakku takindibo inshirizeni karaha wakalente masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam Karaha wanakuinsha katika mui oyo wanajashi na Najashi chimaliza sirimire naye baadie masahaba wakakaranta tujisi waanzize kufanya kazi ya da'wa kwa wanakhsilimisha wantu nao wanakubarata dini yao wanakubarato. Chimaliza baadi hapo awaje ivukilile awaje wantu mushirikina uyu uadilifu ndio ufanyizo kazi. Chimaliza Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Maka kama oyo oyo Maka wo kalente Kaabani kusoma Qur'ani na iwaliko ada ya makafiri mushrikina waliko kila Mtume sallallahu alayhi wasallam shkodha Qur'ani chisoma Qur'ani waliko wachondra mikele wachipiga mikele wachifanya ije lagwi wachitanda wachinini jisa wantu jizakhpata kasa. Lakini mara moja jisiyi makafiri Mtume sallallahu alaihi wasallam anzizo soma Qur'ani talilo sura katika sura za Qur'ani ni ajabu inakuwa kodhisho directly maana inakuwa kodhisho Mtume sallallahu alaihi wasallam makafiri wammersheze wakalente kharibu maana wakalento wanakhkasa Mtume sallallahu alaihi wasallam somere suratu Najm. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anzize kwa somera wan najmi idha hawa kwa mujitu na kurapira notra mudazo huturuko hulatilowa maana ambo mudazo honruko wantaziko ma dalla sahibukum wama ghawa takhpotera maana menzawinu huyu wama ghawa wama yantiqu anil hawa kwa hiyo maana itikadi fasid mbovu takhpotera Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama yantiqu anil hawa wala habarami na jawabu zilaziro katika hawa ya nafsi tu yemenewe. In huwa illa wahyun yuha taikuwa izo zaena kubaramo illa kwayo ni wahyi na kuwahilowa kamujitu subhanahu wa ta'ala ana kuleta tukachitache. Allamahu shadidul quwa barshizo ni Sayyidina Jibril mwenye nguvu zaidi dhu mirratin mwenye nguvu ambo sura zikwazo ni sura fastawa bimaana istaqarra tuzile. Chimaliza mushrikina mudao anzizo kasa jawabu kama izia qalbi zao zanzize khtetema zinakhtadabburila na ni lugha lao waanzize wanakhkasa kodhi za mujitu subhanahu wa ta'ala na kodhi za mujitu stingira isma qalbi hutetemesha. Isa baadhi yao kasa jisiyo mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kumelo afara'aytum Lata wal Uzza maanaye nkhuburani eni mushriki huyo Lata huyo ilahi wao watatu waliko au Allata wal Uzza wa Manata athalithata al-ukhra au watatu maanaye inimfile isma chintu amo ni masharika na mujitu subhanahu wa ta'ala. Ha alakum adh-dhakar wa lahu al-untha wachidaa kwa mujitu maanaye wimbili mbinu au wanashke mbake mujitu numaki ina kinendo jisiyo aya za mujitu subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam nakhsoma na nakhtadabburila walikum mambile mujitu kada wa annahu haqiqa ya mujitu ahlaka adan alula adi mhalishile wa thamuda na thamuda mhalishile fama abqa ntamsaza chintu wa qauma nuhin min qabl na qaumi nuhin ay qabla au nao halishila innahum waliku kanu hum adlam madhalimu zaidi wa atgha mapotevu zaidi wa walikum mashkafiri baadhi yao kuhadidiwa na kwa kumu izije zaadhibila iwa ingile shtisho nasi bitakuwai cho maana mujitu na kichaadhiba nasi ha iwa ingile shtisho zaidi. Na akhiri ya sura hii mujitu subhanahu wa ta'ala anzize kwa kuodhisha hao dirito kwa kuodhisha na kwambia afa min hadha alhadithi taajabun hizi kodhi za mujitu subhanahu wa ta'ala na kiziyawa tamane watadhakuna wala tabkun nakasa maana nakupiga mikele nakfanya zamini ni wanakhteka wala hanili maana famin hadha alhadithi qur'ani taajabuna kuyawatani kwa na kuhada jawabu za haki watadhakuna nakhteka wala tabkuna wala tanakula kwa nakhtia adhabu yatakhinilum ha wa antum samidun hali ni nakhpomongo maana nakitelezo nafanya istihzai basi fasjudu msujudileni mujitu lillahi wa'budu Waamurila maanaye fasjudu lillahi, msujudireni mujitu, waabudu, maabudireni mujitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam achisujuda, chimaliza nao mushirikina nao wachenda sujuda, wachendo waenzere sujuda. Mtume sallallahu alaihi wasallam daye ondeshezo chitache jisi ilu wawene wote wasujudire, wambire yaye ni naminire, ha naminire so, lakini wonta wakhsula wamenewe kwa wana sujuda wala wakiingira katika dini, lakini ni mujitu mene subhanahu wa ta'ala sulilo kuonyeza wasujudire waambire naminire so mambire tashikami na tukumo yasi chaminiro shikumbushire mi ilahi yitu shikumbushizo mimujitu yitu shikumbushiro chasujudileyo takumujitu wo maana yasi chimsujudililo wakhasarete zaidi. Na habari kama izo ya kwa wasujudile sikomele kama Quraishi wote zikomele kila mahala kwa waji wakulu wao waaminile wasujudile pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Habari hizo sikomele kila mahala mpaka sikomele Habasha, masahaba wakomele wala zile katika Habasha kwa wana kuruda baadhi yao kwa magharibu na Maka wakasize kwayo wa izini walikuwa ni habari tu makafiri wainkirile tawakhira kwa wakhsilima. Baadhi ya masahaba warudile Maka na baadhi yao waingile Maka na baadhi yao warudile Habasha mara ya pili. Insha Allah darsi nyingine ishtakinenza sira Mtume sallallahu alaihi wasallam chi ibra hutalilowa inasulowa sabri katika udhia muntu chudhoa na muntu chiwaye diniye nasula kihafidha hata kwaye na kugura mahalaye uko chiona wana watampotelela chiona yeye iko kupotela na uko mahala mbovu na kuona diniye na kiingira amanini kwaye na kulawa na kenda katika ndira ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Ndira ntia mujitu ni nkuru zaidi isa muntu usulowa kwaye na kigurila chiwa dini imo katika khatari namo dini ya wanawe. Insha Allah mujitu nachulongola nashfanya watu wa kheri nashikumanganya na masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Jannat al-Firdaus. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.